Habari ya mzee?
Mzuri.
Uko?
Niko.
Kwa salama?
Eh. Hapo hapa polepole.
Habari ya masiku?
Ah, tuko tu.
Mimi nimekuja nikutembeleeko.
Asante.
Tena mwili ni mgonjwa.
Mwili yangu inakaanga tu hivyo hivyo hivyo, nimeshindwa ni nini?
Hmm?
Nimeshindwa ni nini? Ugonjwa saa yote saa yote.
Mzee, ugonjwa naona inakupeleka mbio.
Wacha inipeleke, Mungu ndiye anajua.
Juzi juzi tu hapa tumekuwa hospitali ati oh, mara mwili mara nini. Sasa tena magonjwa ndio hiyo.
Magonjwa hiyo inanisumbua, sijui ndio itanichukua ama itaniwachia.
Acha nipigieko simu. Shida sisi wetu hapa ndo petu, shida zimejaa, shida zimejaa.
Sijui tulirogwa ama namna gani.
Ah, leo nataka kupigia Yesu direct. Nataka kuongea na Yesu kwa simu direct. Inaita ashike. Nataka kuongea na Yesu direct. Ai, network. Ah. Ni kama leo Mungu ako na laini watu wanampigia sana, laini ya watu wanapiga ni wengi, nasema tu busy. Eh, leo nataka niongeeko na Mungu huyu. Eh, sema busy. Network huko mbinguni pia, unajua huko mbinguni network ni ngumu. Eh, watu waligundua namba ya Yesu. Eh, unajua ukipigia tu Mungu namba yake kuanzia akiacha watu wanapiga sana. Hello, hello, hello. Habari ya Yesu. E, unaongea na kijana yako. Nakupigia simu. Nilikuwa nataka kujua tu historia yenu hii ilikuwaje. Sasa ndio nimetaka kujua hii historia yenu ilikuwaje. Sasa sijui mlianzanaje huyu Yesu, unajua kitu ye ulituacha bado tunajiulizanga. Sasa vile tumepata namba yako Yesu, tumeamua tukupigie tuambie kwa ukweli. Huyu shetani, wewe na shetani mlikuwaje? Hmm? Ah, nasikia oh, unajua wewe ulituacha kwa mata. Unajua kwa mata? Eh, ulituacha kwa mata. Kwa sababu tunasikia ati oh, sasa kwani wenye wako na pesa na sisi wenye tuna mashida zinatupiga piga hizi. Kwani sisi na sisi ni wagani na hao ni wagani? Nasikia eti shetani alikuwa bibi yako. Sasa vile shetani alikuwa bibi yako, mlikuja mkakosana kwa wakati wa kuongea mawasiliano, mlikuja mkakosa kuelewana na shetani, mkaamua kukosana na shetani. Sasa shetani akaanza kukupiga vita. Sasa mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nisikize, kama kuna uwezekano utoke uende utafute huyo shetani vile mlikuwa marafiki, mrudiane, mkuwe tu pamoja, hizi shida zetu tunapitia ziishe. Eh, hiyo ndio kitu mimi nilikuwa tunaomba Mungu. Nilikuwa naomba tu sasa, we hizi mashida zimekuwa mingi, tunaona hizi mashida zimekuwa mingi, tafuta tu muombane msamaha, mrudiane tu, ikuwe maneno itakuanga maneno ile ya kutafutana tena, oh, ati mara kuko watu walale njaa. Huku hivyo waliacha shida, watu wanalala njaa, watu wanakufa kufa ovyo ovyo. E, vijana wadogo kwanza, youths wanakufa, watoto wenye bado hata watu wana mbele watu wanaenda na huyu shetani ndiye analeta hii shida. Tafadhali Yesu nisikize. E, tafutana tu na yeye mwelewane. Haya haya. E, nimeheshimu vile wewe pia umeheshimu sauti yangu. Asante kututumia namba ili tukuenge tunakupea kwa information na habari za huku. Tulikuwa tunashindwa tunaenda wapi. E, kwa kanisa pia tunaenda tunakupea habari, lakini sasa hii tunaenda kwa kanisa na pia tena tunaweza kupigia simu direct, si ndio? Haya haya, asante. Haya, tutaonana. Haina shida, sisi tuko tu vile ulituacha, vile ulisema tu kila mtu atakula kwa jasho yake, ndio vile tunang'ang'ana tu. Haya, shughulikie hilo swala. Haya.
Leo tumepata namba ya Yesu. Sasa shida yoyote tunampigia. Sasa hapo tuone shida. Mzee, tutapatana.